Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu zangu, mimi niliwaambia Hamisi Mwaguya alipoondoka katika KMA alifanya kazi kubwa sana ndani ya Mombasa County ama Kenya kwa jumla. Alifanya STCW, vijana walikuwa wakilipa 35,000. Mwaguya, nisikizeni kwa makini, 35,000 mpaka 15,000, 35,000 mpaka 15,000. Hiyo ni kazi ya Mwaguya. Mwaguya huyu huyu amefanya kutoka Kiunga mpaka Lungalunga, vijana zaidi ya 6,000 wamefaidika na Mwaguya. Mwaguya huyo huyo amebadilisha Bahari Tower. Mwaguya huyo huyo amefanya maboti ya BMW kupata kila sehemu ya kulinda nini usalama. Mwaguya huyo huyo amebadilisha taswira ya ubaharia. Mwaguya amefanya kazi. Ndipo kaona Ali Hassan Joho haridhiki na utendakazi wa Mwaguya kwa sababu amebadilisha vijana na wale ambao wanapinga utendakazi wa Mwaguya. Mwaguya amefanya mambo mengi, hayo mambo nimewambia. Mwaguya amefanya mpaka law za leba. Mwaguya huyo huyo amebadilisha kuwa bahari, kuwa blue economy, bahari ya samawati. Amebadilisha mambo mengi Mwaguya. Kwa hivyo Mwaguya anastahili pongezi ndugu zanguni sana, anastahili pongezi Mwaguya kwa kazi aliyofanya kubadilisha kutoka Lungalunga mpaka Kiunga. Watu zaidi ya 6,000 nimewaambia hiyo. Hiyo ni kazi ya Mwaguya. Mwataka afanye nini Mwaguya? Wale ambao wanamkashifu Mwaguya, ambao wanasema Mwaguya hajafanya, Mwaguya amefanya kazi. Sasa angalieni utendakazi wa huyo ambaye amewekwa. Na mimi niliwaambia Ali Hassan Joho hataki mtu kufanya kazi, lakini Mwaguya anapiga saluti, amefanya kazi kubwa sana. Pili, ndugu zangu, ni kwamba tumeona muungano mkubwa sana wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akishikana na kina Rigathi Gachagua na wengineo, kina Eugene Wamalwa, kwamba huu ndio muungano utakaotatulia Mkenya, huu ndio muungano Mkenya atapata afueni. Kwa hiyo sisi tunawaunga mkono kwa sababu Rais William Ruto anahadaa wa Kenya kwamba leo maisha ya Mkenya amekuwa hohehahe. Leo tuangalie, alikuwa akituambia shisha shisha. Sasa Trump amefunga ufadhili wa madawa. Leo vijana walikuwa wakipata chanjo, wale walikuwa wakipata madawa ya ukimwi, wakipata TB, dawa hizi zitapata wapi? Sasa na hawa nao wataundiwa tume pia nao wawekewe kitengo chao, ama ni vipi rais? Kwa sababu njia ni nyingi, njia ni nyingi Kenya za kula pesa. Kwa hiyo rais, sidhani kama kitengo cha SHA kitafanya kazi kwa sababu matatizo ndo yamezidi kuwa mengi Kenya. Leo mgonjwa wa Kenya anapata shida, ndani ya Kenya anapata shida. Wakati tumeenda sisi katika oversight na Mheshimiwa Mohamed Faki, tulipata matatizo mengi katika hizi hospitali, mpaka nyinginezo hazina madawa, nyingine za vuja, kwengine hata faya za vuja. Mohamed Faki alikuwa na kibarua kikubwa sana katika oversight yake. Kwa hiyo sisi tunampongeza Bwana Faki kwa kazi yake anayofanya kubwa sana na kuonyesha utendakazi wa county government ya Mombasa. Pia tunampongeza kwamba waziri ambaye anashikia mamlaka ya nini ya biashara Bwana Osman, lakini bado pia hatujatosheka kwa sababu leo ndani ya Mikindani Waziri Osman kuna soko halijulikani ni la county government wala ni la watu binafsi, kwa sababu wale wanadai ni la county government. Hakuna askari, hakuna miundo mizuri katika soko hilo Mikindani. Kwa hivyo Waziri Osman lazima uwajibike, si panganga tu. Ndugu zanguni, ndani ya Mombasa watu wanafanywa intimidation. Tunaambiwa kuna Faruk ndani ya Mombasa. Mwamjua Faruk? Anatishia mpaka senator. Anatishia mpaka senator. Jamani, sisi tunaenda na facts, hatuendi kimatusi. Tunaenda na facts. Leo wanatutishia sisi ambao tunasema haki, ambao tunapinga utawala, ambao mwananchi aumia, tunapigania mwananchi apate haki zake, na sisi pia tupate haki zetu. Pia sisi tulifanyia UDA kampeni. Tulifanyia UDA kampeni. Kuna wengineo wanasema, oh, kule Jomvu swala la ardhi sijui nini, Mheshimiwa Badi. Seneta Faki ndani ya Jomvu alileta bunge la Senate kuhusu masala ya ardhi. Ndani ya Jomvu alileta.
Na bado tunangoja maamuzi ya Senate. Hatuwezi kufanya fujo. Leo vijana wakija wakishikwa, tukiwatoa wanakamatwa kwa sababu ya kutetea ardhi zao ndani ya Jomvu. Nani asiyejua? Leo kuna ndugu yetu mmoja alikwambia, oh, Badi sijui nini Mohamed Faki. Mohamed Faki ameleta utetezi ndani ya bunge la Senate kuhusu ardhi za Wajomvu. Kuhusu ardhi za Wajomvu. Vijana kwa wakishikwa ndani ya Jomvu wakipelekwa police station. Wewe uko wapi? Leo ndo tumepata Farouk Beti na la Mombasa anasema kazi yake yeye ni kama Farouk Beti. Anatutishia maisha. Wewe ni nani? Who are you? Sasa kama sisi wa pwani hatutazungumzia jimbo letu la pwani, hatuwezi kwenda sehemu nyingineyo ya Kenya tukazungumza. Hatuwezi. Lakini leo anatishiwa mpaka senator. Senator anatishiwa ndani ya Mombasa. Senator Miraji anatishiwa ndani ya Mombasa, Senator Miraji. Jamani, senator kama anatishiwa, sikizeni kauli hiyo. Sikizeni kauli hiyo, senator anatishiwa.
Ampewa kiti baada tembe na wanawake wenzake wamsapoti Ruto, grupu ya Ruto wanaifuta katika mtandao wa Evans, na tuwajua hiyo grupu ya ODM na watu wanaozunguka nao ni ODM. Na safari hii Evans nakwambiaje, Miraji atajua hajui, anchokoza nyuki na asali atairamba.
Mumemsikia huyo nani Farouk Beti wa Mombasa? Anatishia mpaka Senator Miraji. Jamani, tutaenda wapi? Lazima wapwani tuamke na tukate na tutafute vitambulisho, tukate kadi za kura. Tujue namna ya kupiga kura, sio kuja kutawaliwa Mombasa. Alafu kuna watu hapa Mombasa wanashikana na wale wale wasiokuwa sisi, wanatuhujumu sisi kutetea rasilimali za mpwani. Mpwani ana haki ndani ya Kenya hii kupigania. Leo tuambia Mombasa Metropolitan. Mbona kule Kisumu hakuna Metropolitan? Kisumu. Nenda Western. Kuna waziri kule Western ambaye tu Abdalla Katana. Jamani, tuweni wa kweli. Lakini leo ukisema ambaye una ubaguzi. Leo mpwani mwenyewe anatumikia wasiokuwa wa pwani. Sisi ni talanta taifa. Lazima tupiganie hapa Mwambao kwamba na sisi tuwe na viti ndani ya bunge la kaunti. Lakini leo wabunge wa pwani ndio wabunge ambao wanapata shida na jamaa wakuja, jamaa wa adada. Jamaa wa pwani wabunge watu wanapata shida. Hawa jamii wakiondokewa, wabunge wa pwani wanasimamia kila kitu, gharama zote ni za mbunge kwa jamii hawa. Leo wabunge wa pwani Abdalla akashindwa kumtoa maiti ndani ya mochari. Mbunge anamkimbia Muislamu mwenzie na ni mpwani mwenzie, lakini jamaa wakuja anawalipia kila kitu mpaka mabasi ya kuwapeleka bara. Ndio kaona mbunge wa pwani anapoondolewa mamlakani hana, amekuwa muflis kabisa kwa sababu anatumikia hawa jamaa. Hii ndio shida tunao na viongozi wa pwani. Kitu chingine ndugu zanguni, sisi tuna shida ndani ya Lamu, utata wa ardhi. Wabunge walioko Lamu, Captain Ruwaida, lazima matatizo haya yamalizwe. Leo mtu ajajenge sehemu ambayo si ya Mwanati, ajengee Mwanati aondolewe. Hii tumekataa ndani ya Lamu. Lazima viongozi wa Lamu, Sultan, upiganie haki za Walamu. Leo kama ardhi wanapokonywa ndugu zetu wa Lamu itakuwa vipi? Huu ndio shida tulionayo ndani ya Lamu. Leo mpaka mashule, Captain Ruwaida, ndani ya Lamu hazitamaniki shule. Leo tuseme nini? Ndani ya Lamu kuna shida, na viongozi wa Lamu lazima msimame kidete. Muangalie jamii zenu wanati wa Lamu. Lazima Captain Ruwaida uzungumzie masala ya Lamu, sio uzungumzie masala ya Ruto. Ruto ni rais, wewe ni mwakilishi wao. Kama wewe kama hupigania haki za Walamu, nani atapigania? Tunamwona Shakila anapigania ndani ya bunge la Seneti, na wewe Captain Ruwaida lazima uzungumzie ardhi za Walamu ndani ya bunge, sio mchezo jamani. Safari hii wa pwani mwamke. Sisi tumeona ndugu yetu Owen Baya ndani ya bunge, yale anayozungumza amesahau kama ndani ya Kilifi kuna mitambo imefariki. Ndani ya Kwale ndugu yetu Faisal huyazungumzii. Nyinyi wabunge wa sehemu gani? Nyinyi kule Wesa na muoni mambo wenzenu wakifanya mambo? Nyinyi wa pwani mwapeleka wenzenu ndani ya bunge? Jamani, tunangojea sisi summons. Tunangoja summons kutoka kwa Faruk wa Mombasa ambaye anatishia watu maisha, mpaka senator anatishiwa maisha senator. Jamani, jamani, senator wewe jiuzulu umpatie huyu Faruk Beti kichwa cha senate. Kwa hivyo dada yetu Miraji ni haki yake pia, amefanyia kazi UDA.
Miraji amefanyia kazi UDA kwa hali na mali, ameuza UDA Miraji. Lakini leo watu wanamwonea gele Miraji. 227 kama humtaki Miraji basi tusimpe kura, lakini kwa sasa Miraji ni seneta. Wacheni kumtishia Miraji maisha. Miraji amechaguliwa na rais wa nchi ya Kenya William Ruto, hakujiweka mwenyewe. Kama wewe hutaki Miraji kwa sababu ni mambo yenu, sisi hatuna hayo. Miraji 227 kama watu hakutaki hawatakupa kura, ambaye anakutaka atakupa kura, lakini uache kumtishia Seneta Miraji. Seneta Miraji wewe, sisi tunatishiwa maisha, hata wewe pia utishiwa maisha Seneta Miraji. Seneta Miraji, shukran.